Maana nimesema lawama za kwanza nimetoa kwa mbunge na kwa diwani na kamati yake ya maendeleo ya kata, kwa sababu wale ndio wanaopaswa kuhamasisha. Maana yake wenye vitu wa vitongoji ndio watoa taarifa. Wanapotoa taarifa hawatoi taarifa kwamba huyu ni Chadema, huyu ni Kafu, huyu ni CCM. Wanatoa taarifa kwa wananchi wao. Jamani, mbunge wa jimbo la Kyela anakuja kata ya Ipyana tarehe 13, tutakuwa mahala fulani, tunaomba wananchi tujitokeze. Mwenye kero aonekane, mwenye kero azilete kero zake, ili mbunge ajue kitu gani ninakipeleka bungeni, kitu gani ninakipeleka kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya watu wa Ipyana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwananchi, hata anaposikia sasa, aanze kuulizia ratiba yetu, mbunge anakuja lini kwetu, ili aweze kutoa shauku zake na mheshimiwa atapokea. Hakuna wazo la kijinga, kila wazo linazalisha maendeleo.
Pengine Mzee Koroso, tulizungumza na kijana mmoja anasema watu wengi tunashindwa kujitokeza kwa sababu inaonekana baadhi ya viongozi wamekuwa na ahadi na maneno yasiyokuwa na ukweli. Yaani mnamwambia bana, tuna uhitaji wa ujenzi pengine wa daraja hili, na mbunge anaona kabisa hili daraja gharama yake ni kubwa, lakini kwa sababu inawezekana anataka tu ashangiliwe na wananchi, anawaambia ndani ya miezi 2 ama ndani ya miezi 3 ujenzi wa daraja hili unaanza, alafu wanakata miaka 2, miaka 3 mpaka uongozi unakwisha, hawaoni nini ambacho kinachoendelea. Wanasema maneno ya baadhi ya viongozi yasiyokuwa na ukweli ndani yake yanaweza yakawa ndiyo chanzo cha kupelekea baadhi ya watu kuipuuza hii mikutano ama kupuuza ziara za viongozi. Inaweza kuwa na ukweli gani?
Inaweza kuwa na ukweli, lakini asilimia kubwa haina ukweli. Kwa nini nasema hivyo? Kama nilivyotoa mfano wa yule mama aliyekuwa akimdai tajiri dhalimu, ni kwamba tusichoke kukumbusha, na kama mpaka utakapofika wakati wa uchaguzi hajafanya, ndio fimbo tutamtandika kwalo.
Tunaweza.
Tukiwa tunachagua kiongozi wa kutuletea maendeleo na akakubali atatuletea maendeleo, asipoleta maendeleo tunamchapa. Kinachotuangusha ni kimoja, ajenda za maendeleo zinabebwa na kiongozi, wakati ajenda za maendeleo tunaibua.